Bwana, tuzo za Trace Awards Africa 2025 ambazo zimerindima Zanzibar usiku wa kuamkia leo zimekuwa na mambo kadha kadhaa ambayo yamejiri pale, ambayo kwa kifupi kabisa huwezi kuyapita haya. Sasa la kwanza kabisa ni kwamba ni yale mazuri kwamba Tanzania na wasanii wake imepata nafasi kubwa ya kujionyesha ulimwenguni katika ulimwengu wa muziki, ambapo Watanzania wengi wamefanya show za kutosha pamoja pale ambapo kina Zuchu, kina Diamondplatnumz, kina Marioo, wengi sana wamefanya show hizo hivyo kujionyesha kwa wasanii wa kimataifa ambao walikuwepo pale, maproducer nini wa kutosha, ambao Zanzibar ilifanya kuwa ni sehemu ya kuvutia hiyo jana. Lakini pamoja na hayo bwana, Watanzania pia wameingia katika category kibao za ushindi ambapo nominations zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba ingizo jipya Marioo na Mbosso walionekana kung'ara katika sehemu mbalimbali. Lakini wakati tunasubiri matokeo ya tuzo hizo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yametokea ambayo ni vituko ambavyo vitabakisha Trace Award Africa Zanzibar 2025 kuwa ni jambo la kukumbukwa. Sasa kituko cha kwanza bwana, unaambiwa wale ambao walikuwa na kapo zao jana waliachana nazo. Yaani unaambiwa Nandy aliingia peke yake red carpet, hamna maswala ya kukumbatiana. Lakini ukiachana hivyo Diamond na Zuchu walikuwa separate. Pamoja na haya unaambiwa Happy Charms pamoja na Konde Boy walikuwa separate pia. Yaani kila mtu alikuwa kivyake. Na mbaya zaidi nikwambia Harmonize alijitahidi kumvuta Abi lakini Abi akachomoa. Hilo ndio tukio la kwanza kabisa ambalo lilionyesha kuna walakini. Isipokuwa tu Jux ndo aliingia na ubavu wake pale na picha zikawa nyingi na walipendeza kweli kweli. Bwana, tukio la pili ni lake Ali Kiba na Harmonize. Kama tulivyowahi kuripoti hapa na mara kadhaa na tutaendelea kuripoti ni kwamba Harmonize anakaribia sana Ali Kiba, anatamani kufanya naye kitu, anatamani urafiki na mahusiano ya hivyo, na hiyo ilitokea mara kadhaa kwa kuonyesha kuwa Harmonize anajipendekeza sana kwa Kiba. Sasa safari hii bwana, Harmonize hakusita kuonyesha tena mapenzi yake kwa Kiba japokuwa alichomolewa ambapo safari hii alifika mbali sana kwa kuvua cheni yake ya thamani kabisa na kutaka kumvalisha Ali Kiba mbele ya vyombo vya habari. Lakini unajua Ali Kiba alifanya nini? Ali Kiba alikataa akakimbia, na mbadala wake basi Harmonize akaishia kumvalisha Bien kutoka Kenya, huyu anayefanya vizuri sana na nyimbo yake pamoja na Marioo. Tukio hili limezua taharuki kuwa Kiba anajitenga sana na Harmonize kwa kuwa tu kuna jambo ambalo analihofia na pengine kuna bifu zao za zamani ambazo hataki kuzisamehe. Sasa ukiacha tukio hilo bwana, tukio jingine ni kituko cha Diamond kubeba magari yake yote ya kifahari na kuyavusha kwenda Zanzibar ili mradi tu ajionyeshe kuwa na yeye ana pesa mbele ya wasanii wenzake wakubwa wa Afrika. Tunafahamu kabisa Rema alikuwepo, kina D'banj alikuwepo, kina Yemi Alade. Kwa alitaka kuonyesha tu kwamba yeye pia ni maarufu na ana pesa za kutosha kiasi kwamba akabeba gari zake za kutosha kwenda nazo kule Zanzibar. Sasa ukiacha tukio hilo, pia tukio jingine ni kwamba Harmonize na Diamond wameonekana wanaendelea kumaliza bifu lao kwa sababu Harmonize alipoona gari za Diamond aliongea japokuwa kama alichekesha, lakini aliongea kwa uzuri kwamba anamkubali sana brother wake, kaona achukue mapanga. Sasa umeona kwenda na gari kule ilikuwa ni shida hiyo. Lakini pia kwa upande wa Diamond pia wakati Harmonize ana perform akiwa amekaa na Yemi Alade, walimpigia makofi Harmonize na kumshangilia, jambo ambalo limeonyesha kuwa kuna taswira nzuri kati ya muziki wa Bongo Flava tofauti na vile watu walivyokuwa wanaonyesha kwamba unaakisi uhasama peke yake. Ya, la mwisho kabisa bwana, kuna kufunikana mavazi. Kuna wasanii ambao wamefunika sana na wengine wamekera kwenye red carpet. Sasa mmoja wapo ambaye amefunika kuliko wote, mpeni maua yake, ni Zuchu. Zuchu alipendeza mno. Nguo yake, makeups aliyomtengeneza alikuwa vizuri mno na amekuwa kivutio akiingia kama malkia fulani hivi. Na yeye mwenyewe amesema kuwa alifanya vile ili kuonyesha watu uzuri wa Zanzibar na yeye ni mwenyeji, kwa hiyo aliwakaribisha kama malkia wa Zanzibar. Alikuwa na kipindi chake Pwani, Safi kabisa huyo hapo Zuchu. Lakini pia aliyekera bwana kuliko wote bwana si mwingine bali anatajwa kuwa Harmonize. Harmonize aliingia na mavazi ya kawaida sana. Pengine mambo hayo anaweza Alikiba, lakini yeye alivaa kawaida sana kiasi kwamba kwa wasanii wenyeji inakuwa sio tukio la kuvutia. Pengine watu hawafahamu kama red carpet ina maana yake. Na pengine alio overdo sana na kufanya kupitiliza si mwingine bali ni Rango D Voice ambaye alivaa mavazi ambayo ilimbidi ayavue wakati wa kukaa, lakini alipendeza pia kwa upande wa kiume, japokuwa ali overdo, alifanya too much kupitiliza. Hivyo ni miongoni mwa vituko ambavyo vilitokea kwenye Trace Music Awards. Lakini cha mwisho kabisa ambacho kilishangaza ni tabia ya Alikiba ya kuendelea kususa kwenye matamasha kama haya. Katika listi ya watumbuizaji Afrika kutokea Tanzania, Alikiba alikuwa katika listi, lakini kuna mambo ambayo hayakwenda sawa, au pengine kuna mambo ya beef za ndani kwa ndani, nani awai nani ashuke. Alikiba hakuperform na akaondoka mapema sana saa 7:30. Alikiba aliwasha gari zake na msafara wake ukaondoka akiwa anaonekana amechukia. Hivyo swala hili ni baya zaidi na linaendelea kutoa taswira kwa Watanzania wamekuwa ni watu wa kususa pengine kwenye baadhi ya show na utoto kwenye mambo kama haya ya serious kabisa. Pengine ni marriage kubwa ya kumfanya Alikiba angeonekana Afrika, lakini kwa hili lililotokea basi kuna walakini mkubwa. Hayo ndo matukio ambayo yametokea jana kwenye Trace Music Award. Tuambie jambo gani pia unalikumbuka, comment hapo chini, tushare pamoja.